Kwa mara ya kwanza Tanasha Donna ameweka wazi kwa nini amekuwa na hii tabia ya kushindwa kumposti mwanaye mara kadhaa au mara nyingi ukilinganisha na wanawake wenzake kwenye mitandao zetu za kijamii. Moja kati ya jibu ambalo najua pia Watanzania wengi mlikuwa mnatamani kufahamu kitu ambacho kimekuwa kikipelekea hizi mambo ku happen kwenye maisha ya Tanasha Donna. Though hapo katikati pia kuna raia walisema Tanasha yuko na mambo mengi sana, so hiyo time bana ya kushinda na mwanae ni kama hana hivi, kwa sababu pia nakumbuka kuna video clip ambayo tulipata nafasi ya kuitizama kupitia Instagram, ilikuwa inamuonyesha mwanae na Tanasha Donna anaitwa Nasib JR Junior, kipenzi na pacha wa Diamond Platnumz, kijana ambapo alikuwa anasumbua sumbua kulala hivi, na Tanasha tayari alikuwa ameshaanza kumtenga, yani halali naye, though pia alikuwa ni mtoto mwenye umri mdogo hivi. Hii imekuwa pia moja kati ya jibu ambalo watu wengi wamekuwa wakijigeia, tunaweza tukasema hivyo, yani unaamua kujijibu tu kwamba hii ndio sababu Tanasha ni kama hana damu sana ya kushinda na watoto, unajua zile. Na hii pia ni moja kati ya tabia ambayo hujitokeza miongoni mwa kina mama. Yani si kila mwanamke ana hiyo tabia ya kupenda kushinda shinda sana na mtoto wake bana. Nafikiri naeleweka uzuri hapo. Asa jana kupitia Insta Live kwa mara ya kwanza Tanasha Donna anazungumza mwenyewe kwa kinywa chake ni kwa nini eti hutaki kutupostia mtoto wako mara nyingi kwenye mitandao za kijamii. Sema kuna ujumbe mmoja hapa na ukumbuka, kuna jamaa alisema anaamini Tanasha hapendi kumposti sana mwanaye kwenye mitandao za kijamii kwa sababu baba yake akiwa atakuwa anapata nafasi ya kumuona mara nyingi, yani sijui unanielewa. Kwa mfano akiwa anamposti mara nyingi kwenye mtandao wa Instagram, ni rahisi kwa baba yake kushindwa kumfuata mtoto kumuona au kupeleka matunzo, yani something like that. Nafikiri ilikuwa imekaa hivyo kwamba unajua bwana, watu walikuwa wanajaji. Kwa mfano ukilinganisha na Zari the Boss Lady ambaye mara nyingi tumekuwa tukishuhudia anaposti Tiffah Dangote mara kadhaa kwenye mitandao yake ya kijamii, especially Instagram, lakini pia Nillan pia amekuwa akifanya hivyo. Ukirudi pia kwa Hamisa sio sana, lakini at least amekuwa anajitahidi du. Ila ukirudi kwa Tanasha noma sana, amekuwa anambania kijana ile kinoma noma, na watu wengi wamekuwa wakidai pia kwamba hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Donna Tanasha kushindwa kumposti sana mwanawe kwa sababu za kuhofia babake bwana. Akimwona Instagram huko anaona kama amemaliza hivi, wakati anatakiwa afunge safari, kama vile tuliona anaenda zake Kenya, anakaa na kijana na vitu kazi ile pale. Unajua siku hizi bwana kuna katabia kamoja hivi wazee wanako wanaume wanachukua zile picha ambazo bi mkubwa anaposti kwenye mtandao, alafu una screenshot na wewe una share. Unaonyesha love wakati unatakiwa ukutane na janja upate picha hata mbili tatu, alafu uweze kushare na sisi. Sijui tunaferi wapi. Nafikiri hiyo pia imekuwa sababu hasa. Hizo zilikuwa ni moja kati ya zile sababu chache ambazo wamewahi kuzitaja wakurungu kwamba zinapelekea eti Tanasha kushindwa kumposti mwanawe mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, hata akiwaga Kenya yuko na mwanaye hapendi kutupostia sisi hapa kina fulani. That's why kumekuwa na hizo maneno na kasumba. Sasa unajua ushirikina, hii hapa ni sababu kubwa ambayo Tanasha Donna ameitujuza kwamba anaifanya ama anaihofia kumposti mwanaye kwenye mitandao zetu za kijamii. Kubwa zaidi ni kwa sababu anahofia macho ya watu, yani macho ya walimwengu, as you know, sijui unaelewa. Nikisema hivyo kikubwa utakuwa umenielewa, yani kitu uzima tutufanye kama tumeelewana. Lakini sababu kubwa ambayo inamfanya Tanasha Donna kushindwa kushare na sisi mara nyingi picha ya mwanae basi ni pamoja na hayo mawazo nilokujuza bwana, kwamba kumposti mtoto wake bwana mara nyingi hawezi kwa sababu anaogopa macho ya watu, yani kuna yale macho ya husda hivi. Lakini ushirikina anajua utakuwa unaelewa anamaanisha nini, na hiyo ndio imekuwa sababu ambayo inapelekea Tanasha bwana anaamua kupotezea tu kukaa zake kimya kama ana mtoto sometime, kwa sababu hawezi kubishana na ndugu zetu. Mnajijua mkiamua kukaa vikao kipanga. Bana, sema so kesi. Tunajua pia hizi mambo kama hazipo eti. Uswahilini bwana wanasema hizi mambo hazipo kabisa. Yani tukirudi kisharia, Mambo za kishirikina Bongo hakunaga ni kwenye government yetu, lakini Uswahilini bwana wanaelewa vitu gani ambavyo vinaendelea. Sio kesi. Hivi ndivyo Tanasha Donna ataendelea kuhofia mpaka lini? Mimi natufahamu, lakini hatuweza kutupostia mwanaye kwa kuogopa imani za kishirikina, macho ya watu yanaitwa hivyo. Kuna watu mnatizama mpaka mnatizama tena, kwani shilingi ngapi? Mimi na sign out mida hapa, hii hapa inaitwa HOT, inaitwa Hot Chamber. Mida fulani hivi baadaye nitakuwa nimerudi hapa, tutaendelea pia kubonga mimi na wewe, tunaendelea kupiga story au vipi?